Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, naomba nikuletee ujumbe huu wa unaohusiana na habari ya maisha yetu, habari ya maisha yako wewe ulioko kwenye ndoa, wewe mama uliolewa na wewe baba uliyeoa. Kuandika usia kabla hujafa. Ujumbe wangu unasema kuandika usia kabla hujafa. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, ujumbe huu ni mgeni sana kwenye maisha ya watu, na mara nyingi unakuwa na ukakasi sana, na mara nyingi wengi hawaupendi ujumbe kama huu. Lakini nimeona leo na jioni ya leo nilete ujumbe huu kwako. Ninaomba ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, wewe ulioko kwenye ndoa, una mke, una mume, una watoto. Hatuna guarantee na Mungu, maana Biblia inasema mpaka kifo kitakapowatenganisha. Hatujui kwamba kifo kinaweza kikatenganisha lini, na kama hatujui kifo kinaweza kikatenganisha lini, tunahitaji kuweka mazingira mazuri na mazingira sahihi katika maisha ya ndoa zetu pamoja na watoto wetu ambao Mungu ametupa. Ninaomba wewe baba ulioko kwenye ndoa, huu sio uchuro ninapozungumza habari ya kuandika usia kabla hujafa. Huu sio uchuro. Na mwingine akiambiwa hivyo na mke kwamba baba, unaonaje ungeandika usia? Baba anaweza kuwa mkali akasema, he, unanichulia kufa au unaniombea kufa. Nataka nikwambie sio hivyo unavyoelewa. Tumeona mateso mengi watu ambao waliofiwa na waume zao. Wababa wameacha mali nyingi, wameacha majumba, wameacha magari, wameacha kila kitu, lakini wake zao na watoto wamenyanyaswa na wamenyang'anywa na ndugu wa upande wa kiumeni, wakawaacha masikini, wakawakataa na watoto, wakaacha wale wake wanalia, wanalia machozi ya uchungu, wamedhulumiwa, wamepoteza mali zao. Lakini nataka nikwambie, wapo kina shemeji wameinuka kumsulubisha shemeji yako. Lakini wakati huo ndugu yako alipokuwa mzima, mlikuwa mnafika pale, huyu mama alikuwa anawapikia chakula, mlikuwa mnacheka naye, lakini kumbe mlikuwa wanafiki. Leo ndugu yenu amekufa, mmeanza kumtesa dada wa watu, mmeanza kumtesa mama wa watu, mmeanza kumtesa binti wa watu, mmetesa na watoto, mmenyang'anya mali ambazo hamkuchuma ninyi. Ninyi wenye roho ya namna hiyo, naomba muache hiyo tabia, tafuteni vya kwenu, waacheni waliochuma waendelee kuishi na maisha yao. Wewe baba, naomba na kusihi, ili watoto wako wasije kupata mateso, ili mke wako asije kuteseka akanyang'anywa mali zote. Na wewe unajua ndugu zako mliozaliwa pamoja, unajua ukorofi walio nao, unajua. Weka mazingira mazuri wewe baba, ili mke wako asije kuteseka, ili watoto wako wasije kuteseka. Ninakusihi, ninakuomba, andika usia. Andika vizuri usia, mwite mke wako, mwite mume wako, waite watoto wako wale wakubwa, waambie nataka kuandika usia. Kuna wakati mwingine unaweza ukaandika usia bila hata taarifa, usiwashirikishe, lakini ukaandika usia, ukamtafuta mwanasheria akakusaidia, akaangalia ule usia wako, na yeye mwanasheria yeye ndiyo akawa msimamizi, na ukauweka ule usia wako.
ndani. Aidha washirikishe watoto wako na mke wako, washirikishe mali zote ulizo nazo. Andika usia, ili hata Mungu anaweza kukuita leo, atakapokuita leo, watoto wako na mke wako wasije kupata mateso, wasije kuteseka na kunyang'anywa mali ulizochuma wewe na mke wako na watoto wako. Mungu akubariki sana, na ulibebe hili. Usione kama uchuro, usione kama mchungaji analeta kitu kigeni, lakini tumeona waliobaki baada ya kufiwa wameteseka, wamekuwa na maisha magumu, wameishi kwa uchungu. Wale ndugu wa kiumeni wanaendelea kutesa na zile mali walizoachiwa na ndugu yao. Mungu akubariki sana na Mungu akusaidie sana. Wewe baba, chukua hiyo hatua. Usione kama ni uchuro. Chukua hiyo hatua na kuelekeza mimi kama mchungaji. Chukua hiyo hatua, andika usia, mwachie mke wako, waachie na watoto wako. Nenda kwa mwanasheria akuandikie, na mwanasheria atakuwa ni shahidi. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen. Pokea baraka. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.